Lakini kuna wale ambao wanaargue Mungu hawezi kuzaa kwa sababu hana bibi. Hata mimi nakubali Mungu hana bibi, lakini maandiko yanasema alimzaa Yesu. Yesu ni mwanawe kwa kuzaa yeye. Sasa wacha nikuonyeshe hesabu rahisi. Hesabu rahisi. Unajua Biblia imeandikwa kwa mifano, na kuna watu ambao mifano ya Biblia hawajaweza kuelewa. Hebu kwanza nipe Mwanzo 1:26 na 27.
Mungu akasema,
Nikuonyeshe mfano ambaye Mungu ameweka ya kukuonyesha alivyomzaa Yesu. Ehe.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema, Unaona hiyo? Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwanza Mungu anaumba mtu kwa mfano wao. Ukisikia wao wanaweza kuwa 10 ama milioni, lakini Biblia inafaa kutuambia wao ni wiki. Wiki inaanzia 2 kuendelea. Sasa andiko linasema Mungu ataumba mtu, anamwambia mwingine ama wengine, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Soma 27.
Yeye inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ehe.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Dakika zangu zimeisha. Kwa hivyo Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Mtu mume, mtu mke alitoka ndani ya mtu mume, na ndivyo ilivyo kwa Yesu. Yesu ni sehemu ya Mungu, ametoka ndani ya Mungu. Hiyo ndiyo maana Biblia inasema amezaliwa kama vile alivyotoka Hawa ndani ya Adam, ndivyo Yesu alitoka ndani ya Baba. Kwa hivyo Baba kwa umri ni mkubwa kuliko Yesu, maana Yesu ni mwanawe na amezaliwa na Baba. Hivyo ndio Biblia inavyofundisha.
Asante, tunashukuru sana Mwalimu Francis Ndacha. Nachukua fursa hii ili kwamba nimkaribishe Mwalimu Kanyentu kwa ajili pia kusomesha mada. Je, Yesu alizaliwa? Anapinga ama vipi? Isaya 41:21 inatuambia, hebu soma. Nasema tulete hoja zenye nguvu.
Inasema 41:21.
Naam. Kitabu cha Isaya.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Haya.
Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana.
Twende.
Toeni hoja zenyu zenye nguvu.
Kwa hivyo hapa tunahitaji hoja zenye nguvu. Natumai Mwalimu Ndacha ameleta hoja zina nguvu. Sasa tunatarajia pia Mwalimu Kanyentu ili atoe hoja zenye nguvu ya kwamba Yesu hakuzaliwa ili awe mwana wa Mungu. Karibu mwalimu. Tunashukuru kwa ajili ya kujitolea kwake na ujasiri wake. Ni mwalimu, tumetoka mbali na yeye. Barikiwa mtumishi.
Ni nafasi nyingine njema ambayo tunachukua kwa ajili ya maombi, na ningependa msomaji wangu unitolee Timotheo wa kwanza 2 fungu la kwanza tupate kuomba.
Basi kabla mambo yote,
Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala
nataka dua, na sala, na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Tunaombea watu wote, tunaomba. Asante Mtakatifu, wakati huu tunaleta maombi na dua kitini pako pa enzi. Watu wa mji wa Kipkona wote na wakabidhi mikononi mwako, wakubwa kwa wandogo. Ninapoingia katika mada hii, unilinde na unitunze. Niguse kinywani mwangu na kala moto, niweze kunena kwa ufasaha mambo makuu yatokayo kwako, unene kupitia kwangu. Asante sababu ya mkufunzi ambaye amenitangulia. Asante sababu ya mitambo kuwa sawa. Asante sababu ya kuwa na ulinzi wa malaika katika kikao hiki. Unilinde, unitunze, na nikupitia jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen. Mwalimu ambaye ametangulia ameleta mafungu ambayo yanaonyesha ya kwamba Yesu akiitwa mwana wa Mungu Ama Mungu akimuita Yesu mwanawe, ama Yesu mwenyewe akijiita mwana wa Mungu. Na mimi sina ubishano na Yesu kujiita mwana wa Mungu ama Yesu kuitwa mwana wa Mungu. Mada ni Yesu alisaliwa au hakusaliwa, na kama alisaliwa, alisaliwa vipi? Si mambo na kuwa mwana ama kutokuwa mwana. Mada ya jana tulikuwa tunafundisha mambo matatu. Jambo la kwanza ni Mungu Baba, na hakuna mtu ambaye anabishana na Mungu Baba. Jambo la pili, tukaingia kwa Yesu Kristo. Mwalimu Ndasa akasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, si Mungu. Akageuka tena akasema Yesu ni Mungu kwa kurithi jina la Mungu. Sasa kama amerithi jina la Mungu, baada ya kurithi si ni Mungu? Kwa mfano, rais wa Kenya kwa sasa William Ruto alikuwa deputy, baada ya kupigiwa kura akawa rais, sasa ni rais wa Kenya. Kwa hivyo kama Yesu alirithi jina la Mungu, astahili kuitwa mwana wa Mungu, anastahili kuitwa Mungu, sababu huwezi ukarithi jina na tena lile jina liwe halina maana kwako. Jambo la pili na la muhimu sana, akasema pia amekubali Yesu ni Mungu. Kuna swali likauliza, je, ni mamlaka gani Mungu aliye nayo ambayo Yesu hana hayo mamlaka? Sasa sababu ya muda na sababu ya kuokoa muda, sitaki kupoteza time, sababu Biblia tumesoma mafungu mengi ambayo yanathibitisha Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa ni mwana kutoka lini na ni lini ambapo hakukuwa mwana? Na mwenyekiti, naomba tu vile tulipatana na mwalimu mwenzangu tusitumie vitabu vingine. Nimesikia akitumia Qur'ani na hapaswi kutumia kitabu kingine kando na Biblia na Roho ya Unabii, sababu siamini kitabu kingine chochote kile. Kwa hivyo kumkubali na kutumia ni dhuluma, sababu mmeandaa mkutano, vyombo ni vyenu. Msomaji.
Naam.
Petro wa kwanza 3:16.
Inasema 3:16 Petero wa kwanza.
Inasema Twende.
Hii pumzi ya Mungu inasema hivi.
Twende.
3:16.
Twende.
Nanyi muwe na dhamira njema,
Nanyi muwe na dhamira njema,
ili katika neno lile mnalolisingiziwa watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Kwa hivyo ukiwa na dhamiri njema, kama kuna watu wanapinga kile unachokihubiri, baadaye wale watu wataibika, sababu maneno ama maandiko matakatifu hayawezi kuchange. Fungu la 16.
Inasema nanyi muwe na dhamira njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Twende. Sasa tunataka tuone ni nani ama ni kundi gani ama ni mhubiri yupi ambaye anafundisha Biblia pasipo kutwist, sababu Paulo alizungumzia mambo na kupindua. Angalia Matendo ya Mitume 20:28.
Inasema 20:28 Matendo ya Mitume.
Inasema Twende.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Kwa haraka twende.
Inasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
Twende. Twende. Sasa ni wazee wa makanisa ambao Paulo anawaambia wajitunze na watunze kanisa. Kwa sababu gani?
wapate kulilisha kanisa lake Mungu
Kulisha kanisa kwa maandiko, Biblia na roho ya unabii. Twende.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Kanisa si la mtu, ni Mungu aliyelinunua. Twende.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu
Paulo sasa anasema baada ya kuondoka kwake,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
wasilihurumie kundi.
Wasilihurumie kundi. Twende.
Inasema tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu.
Sasa ndani yenu, hata kanisani, ndani yenu, kanisa letu la Kiadventista, kutainuka watu wanaosema
Watu inasema, tena katika nyinyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie hao.
Okay, kumbe kuna mbwa mwitu wanaotoka nje wanakuja kuharibu kanisa. Sehemu ya pili, ndani yetu kuna watu wanaongea maneno ili watafute wafuasi. Sasa katika maandiko, sababu mada ni Yesu alisaliwa au hakusaliwa. Timotheo wa kwanza 3:16, msomaji.
3:16.
Twende.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Twende.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Akajulikana kuwa na haki katika roho.
Twende.
Akaonekana na malaika.
Twende.
Akahubiriwa katika mataifa.
Twende.
Akaaminiwa katika ulimwengu. Akachukuliwa juu katika utukufu.
Mwalimu wangu.
Naam.
Mungu aliyedhihirishwa kwa mwili ni Baba ama ni Mwana?
Ni Mwana.
Anaitwa Mwana ama anaitwa Mungu?
Mungu.
Okay, kumbe Yesu ni
Mungu.
Sasa nataka tuangalie maandiko kiundani. Mungu alidhihirishwa kwa mwili. John chapter 1, verse number 1 to verse number 10. Tunajua Yesu ni Mungu, alizaliwa duniani, Mungu akawa pamoja na watu kulingana na Nabii Isaia alivyotabiri katika Isaia chapter number 9, akasema mwanamwali atamzaa mtoto na ataitwa Imanueli. Imanueli ni kusema Mungu pamoja na watu wake. Kwa hivyo Biblia imesema Mungu alizaliwa duniani akachukua mwili. Kwa hivyo haisemi mwana wa Mungu akazaliwa duniani, inasema Mungu. Labda sasa mwalimu aliyetangulia aseme ya kwamba Paulo alikosea kumwandikia Timotheo akisema ya kwamba Mungu alichukua mwili akazaliwa duniani. Chapter 9 verse 6. Hapo Isaia.
Isaia. Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Twende.
Tumepewa mtoto mwanamume. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Endelea.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Twende. Twende. Twende.
Inasema, maongeo ya enzi yake ni amani, hayatakuwa na mwisho kamwe.
Okay. 7:3 Waibrania.
7:3 Waibrania.
Yaani inasema ya kwamba huyu mfalme, mtoto atakayezaliwa ataitwa Mungu Baba, na siku zake hazitakuwa na mwisho. Anaitwa Alfa na Omega, manake siku zake hazina mwisho wala mwanzo. Na kusema alizaliwa ni kuonyesha ya kwamba kuna kuhesabu siku, sababu kabla hajazaliwa alikuwa wapi, na baada ya kuzaliwa, kwa hivyo kuna siku anahesabiwa. 7:3 Waebrania.
Inasema, hana baba.
Hana baba.
Hana mama.
Hana mama.
Hana wazazi.
Hana wazazi.
Hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Okay, msomaji wa Roho Unabii. MR 101 1798. Toleo. Yaani siku zake hazina mwanzo wala mwisho. Hana baba wala mama. Na huyu ni Yesu, tunapewa mfano wa mtu anaitwa Melkisedeki. Nimesema MR 101 1897. Kuna fungu alisoma katika Wakolosai. Nitaipitia Wakolosai 1:15, lakini nataka kwanza tuangalie Roho ya Unabii. MR 101 1897. Nimesema 101 1897. Hata ukiweka tafsiri ni sawa, na hii Roho ya Unabii inachukua muda mwingi. Sasa nitakuwa naongezewa muda hapo. Sawa, kama huipati tupite, tuendelee na mada. Nitakuja na sehemu ya pili niitoe. Inasema ya kwamba Yesu anafanana na Mungu ambaye hakukuwa na siku za, hakuna mwanzo wala mwisho wa siku zake. Kwa hivyo Roho ya Unabii inasapoti Waibrania 7 fungu la 3 ya kwamba siku za Yesu hazina mwanzo wala mwisho. Sasa msomaji wangu, Mwalimu Ndasa akatoa Methali 8, chapter 8, verse number 1 na verse number 22. Soma 22 mpaka 24.
22.
22 mpaka 24, 8.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia, kabla haijawako vilindi, nalizaliwa.
Okay. Endelea. Twende. Twende. Twende.
Wakati visipokuwako chemichemi, wakati visipokuwako chemichemi, wakati nalitukuka tokea milele tangu awali.
Nalitukuka tokea milele tangu awali. Hiyo 24 Kiingereza.
Inasema 24.
Twende. 24. 8:24. Najua sasa mwalimu wangu anaenda 22 afiki 24.
Inasema, when there were no depth, I was brought forth, and there were no fountains abounding with water.
Twende. Twende. Mtafsiri sasa, mtu anajua Kiingereza ni nani hapa? Mteisi ama ni nani? Kinya mwalimu kana muntu kumecungu bwega ndenda tore mstari huu. Soma Kiingereza, tafsiri na Kiswahili ama Kimeru. Sawa, mpe.
Inasema, When there were no depths,
Naam. Wakati hakukuwa na vilindi,
I was brought forth.
Naliletwa.
I was brought forth.
Naliletwa kutoka ndani.
Inasema, when there were no fountains abounding with water,
Wakati hakukuwa na vilindi vya maji,
before the mountains were settled,
kabla ya milima kuwekwa,
way before the hills,
kabla ya vilima,
I was brought forth.
Naliletwa. Yaani, nalizaliwa.
Sawa, Mteisi, usiconfuse.
Kuzaliwa ni
Naliletwa. Nilikuwa nataka jina naliletwa.
Kutoka ndani.
Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kimeru, haina jina naliletwa, inasema nalizaliwa. Kuna tofauti ya kuletwa na kuzaliwa. Na ndiposa nikasema uweke English, then itafsiriwe. Methali 8 ambayo alisoma 22, 24 inasema naliletwa. Kuletwa kutoka wapi? Niletee kiti, niletee bario, niletee mbuzi, niletee pikipiki. Kuna tofauti ya kuleta na kuzaa. Na ndiposa sasa mavitabu yenye amesoma, vitabu vingi ni vya Paulo. Na tulisikia Petro akisema wanaosoma vitabu vya Paulo pasipo kuangalia kwa umakini watapotoa, na kupitia kupotoa watapotea. Sasa tuingie kwa Roho ya Unabii, Ministry of Healing, page 429.3, mwalimu wangu. Roho ya Unabii sasa. Tumesikia kabla ya vilindi, Yesu aliletwa. Sasa aliletwa kutoka wapi na akiwa nani, na baada ya kuletwa akawa nani?
Lakini mwalimu, kuleta, bring ni kuleta. Bring forth ni kuleta kutoka ndani.
Awamu ya pili tutaingia dictionary, tutaita hata walimu ambao si wa kanisa.
Sawa.
Kiingereza si yetu.
Haya, Unasema
twende. Ministry of Healing, page 429.3. Alisoma 22, hakufika 24, na wakati nimefika 24, umeona ndawa ya 22.
Haya, Ministry of Healing.
Mpaka mwenyekiti ameanza kuleta nini? Comments. Amesikia kuna kitu.
Na tafsiri vile inafaa.
Na pia unaongeza comment. 429.3. Ni vyema hata saa ingine mwenyekiti anasaidia saidi yake.
Haya.
Twende.
Mimi nasaidia kutafsiri vile inastahili.
Sawa.
Usitafsiri vibaya.
Sawa, Mutesi, twende.
Inasema, The secret things belong unto the Lord our God.
twende. Weka Kiswahili, weka Kiswahili, weka tafsiri. Ministry of Healing, MH 429.3. Twende.
Haya, wacha niiweke Kiswahili.
Weka.
Inasema hivi.
Twende.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Lakini yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu milele.
Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 29 hadi 29.
Twende.
Ufunuo wake mwenyewe ambao Mungu ametoa katika neno lake.
Ufunuo ambao Mungu ametoa katika neno lake.
Ni kwa ajili ya kujifunza kwetu.
Kwa ajili ya kujifunza kwetu.
Tafuta kuelewa, lakini zaidi ya haya hatupaswi kupenya.
Zaidi ya maandiko vile yameandikwa, hatupaswi kupenya. Twende.
Akili ya hali ya juu zaidi inaweza kujitoza yenyewe mpaka ichoke katika dhana kuhusu asili ya Mungu.
Unaweza kufikiria ati wewe ni mwerevu sana, ati utachunguza Mungu alitoka wapi, mara alizaliwa, mara hakufanywa.
Kuna injili yenye tumepewa ya three angels message katika Revelation chapter 14 ambayo inafundisha ya kwamba judgment ya Mungu ilianza ama imeanza, na watu watoke Babeli na watu wasikubali kutiwa chapa. Mumetoka kwa injili ambayo tumekabidhiwa, mumeingia kwa mambo hayana maana, kuchunguza Mungu alitoka wapi, mara amezaliwa, mara hakuzaliwa, alafu wiko osimbire wende. Twende.
Haya.
Twende.
Naendelea kusema, lakini juhudi hiyo,
lakini juhudi hiyo ya kuchunguza mahali Mungu alitoka
haitazaa matunda.
Hakuna faida, mtakaa kwa miaka 20 na mtapata chochote kile. Labda mtwist watu waseme mko na nuru mpya, wawafuate kulingana na 2020 Matendo ya Mitume, kutafuta wafuasi, lakini hakuna mtu atakayechange mambo ya kiroho. Twende.
Tatizo hili, hatujapewa kulitatua.
tatizo hili Hatujapewa kutatua Mungu alitoka wapi.
Hakuna akili ya mwanadamu,
hakuna akili ya binadamu
inayoweza kumwelewa Mungu.
Inayoweza kumwelewa Mungu.
Hakuna anayepaswa kujiingiza katika uvumi kuhusu asili yake.
Hakuna mtu anaostahili kujiingiza katika uvumi akitafuta asili. Asili kaumo, nature, kaumo ka Yesu, kaumo ka Murungu, bate kaumo. Na okay. Hakuna maana ya kujiingiza katika kutafuta Mungu alitoka wapi ama Yesu alitoka wapi. Twende.
Hapa ukimya ni ufasaha.
Unastahili kunyamaza. Ukipata mtu anataka kufundisha Mungu alitoka wapi, nyamaza ama ukimbie. Hiyo ndio sauti ya roho ya unabii. Kitu kiliopo, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, na zaidi ya hapo ni kunyamaza. Kutaka kujua alitoka wapi, alisaliwa. Methali 8 imesema aliletwa kutoka wapi sasa? Tunajua Yesu hata walipokuwa wakiumba, hata alipokuwa akiumba, hata walipokuwa wakiumba, Early Writing chapter 33, page 145, inasema Yesu walipokuwa wakiumba na Baba, Baba na mwanawe walipokuwa wakiumba, walikataa kumjumuisha Shetani na akakasirika, sababu alikuwa anataka kujumuishwa kwa uumbaji wa Adamu. Sikatai, hata walipokuwa akiumba anamtaja Mwana. Yesu sio mwana wa Mungu kwa kuzaliwa, ni makubaliano, sababu inaitwa Godhead. Godhead ni kusema title. Hii title ndio tukasoma jana, tukaona kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho. Bible Commentary volume 6, page 1074.8 ikasema ya kwamba mmoja ako hapa ambaye ni Baba, Mwana na Roho. Wanaunganika wote watatu, wanafanya kazi wakiwa kitu kimoja, na wakiwa hivyo ndio inaitwa Godhead. Huwezi ukasema Mungu ni kiumbe kimoja, ati sababu Paulo amesema katika Wakorintho wa kwanza 8:6, kwetu tuna Mungu mmoja. Hamutaelewa maneno ya Paulo, sababu mmekataa kupelekwa shule na Roho Mtakatifu. Mtapapanya tu maandiko, mupitie juu, mupotoe, mupotee. Nani amewapea mamlaka ya kuongea mambo ya Paulo hapa? Je, mumekubali kupelekwa shule na Roho Mtakatifu? Fungu langu la mwisho. Testimony volume 3, page 212, Muthesi, dot 2 na 3. Testimony volume 3, page 212, dot 2 na dot 3. Hata kuna watu wamepewa nafasi ya debate. Sio kila mtu kuja kanisani kama mwaka kamoja, miezi mitatu, umeanza kurukaruka, "Nimekuwa mwalimu." Umekuwa mwalimu wapi? Unakimbia kwa debate.
Haya.
Twende.
Kitabu gani?
Twende.
Sema kitabu.
Tafsiri.
Kitabu gani?
Testimony volume 3, page 212.3. Unadhania hakuna kanisa iko huku yenye haina maandiko? Hata ile ya Independent Pentecost, Kabonokia, hata ya manabii, hata Mackenzie ako na mafungu.
3 212, paragraph 3.
Na ujue hata Ezekiel alikuwa Msabato tu kama nyinyi. 201 akaenda kwa Pius Muiru akafungua kanisa.
Haya.
Twende.
Kitabu gani?
Kitabu gani? Nitarudia mara ngapi, Mutesia? Kwani umeharibika akili hapa?
Najua wewe
nimesema Testimony volume 3, page 212.3, full stop.
Basi.
Haya. Hizo ndio unakula zitapotea wapi sasa?
Inasema, "I was shown that here is the danger of young ministers who engage in discussion."
Nimeona kuna hatari kwa watumishi ambao, yaani katika Ministers ni watumishi ama pastors ama wahubiri young ambao ni wachanga kiroho kuingia kwa discussion. Sione kama unasikia ati mtu kama Kagendo anafanya discussion, sababu nimehubiri miaka 20 ama miaka fulani, unasema miezi 3 nitaenda discussion. Utadiscuss nini? Na umekubaliwa na nani? Twende.
They turn their minds to the study of the word to gather the sharp things.
Wanapindua mawazo yao, inaingia katika kuangalia mambo. Kwa nini usiweke Kiswahili wasikie?
And they become sarcastic. Niliogopa kuchukua muda.
Tafsiri, tafsiri Kiswahili. Imebakiza dakika kama 4, haina shida.
Si Si nne, hata zimeisha.
Tafsiri ili wasikie. Kwani simu yangu ifanye recording dakika 17?
Labda tukuwe tunafinya na wewe mara moja.
Tutakuwa tunafinya mara moja. Yako ndio upendeleo. Twende.
Hakuna upendeleo.
Sawa basi.
Zako zimeisha.
Soma, nimeona yangu. Mimi niliweka recording nikianza. Dakika 17.
Ni sawa, kama wewe ndio umegeuka kuwa chairman, tutakuwa tunafinya na wewe.
Sawa, napaswa kuwa na saa. Jiangalilie. Twende.
Haya. Kidogo tu ni tafsiri. Nilionyesha kuwa hapa kuna hatari ya mawaziri vijana wanaojihusisha na majadiliano.
Twende. Discussion, majadiliano. Hata Timotheo wa kwanza 3, Paulo alikanya Timotheo sababu alikuwa kijana, alikuwa mchanga kwa imani. Akamwambia usifanye debate, ni mzee wa kanisa akamkanya. Sio watu wote wamekubaliwa debate. Twende.
Wanageuza akili zao kwenye kusoma neno ili kukusanya mambo makali.
Twende.
Na wanakuwa wenye kejeli, na katika jitihada zao za kukutana na mpinzani mara nyingi sana wanamwacha Mungu nje ya swali.
Sasa wanaacha Mungu, badala ya kusoma Biblia, Mungu akusaidie kuelewa, unatafuta mafungu peke yake yenye yanasema Sabato ni Jumamosi, ama yanayosema Yesu si mwana wa Mungu. Sasa mafungu mengine hujui, juu ulichagua mafungu fulani ya kutembea nayo. Twende.
Msisimko wa mjadala hupunguza hamu yao katika mikutano ambapo msisimko huu maalumu haupo.
Twende.
Wale wanaoshiriki katika mijadala sio vibarua waliofaulu zaidi na waliorekebishwa vyema ili kujenga sababu.
Hakuna mtu atawahi saidika katika mjadala. Twende.
Kwa wengine majadiliano yanatamaniwa na wanapendelea aina hii ya kazi kuliko nyingine yoyote.
Twende.
Hawajifunzi Biblia kwa unyenyekevu wa akili.
Twende.
Ili wapate kujua jinsi ya kuufikia upendo wa Mungu.
Tuendelee.
Kama Paulo asemavyo, Kristo akae mioyoni mwenu.
Twende.
Kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Ubeti wa 4.
Ubeti wa 4.
Hapo chini tu. Hata Kiingereza soma kama inakusumbua. Ubeti wa 4, twende.
Young preachers should avoid discussions.
Young preachers, wahubiri wachanga kiroho, wahubiri wachanga kiroho, wa avoid, wajitenge na discussion.
For they do not increase spiritually or humbleness of mind.
Sababu hawatakuwa kiroho katika mawazo yao.
Na watakuwa na unyenyekevu wa akili.
Twende.
In some cases it may be necessary to meet a proud boaster against the truth of God in open debate.
Katika debate ambayo kama hii, tunapojifunza wahubiri wale wachanga na wasikilizaji hawatajengeka kiroho. Imefika dakika 20 na sekondi 42, nimemaliza.
Inasema.
Sawa. Unaniongezea? Sawa, twende.
Nilikuwa nataka kutafsiri maana umetafsiri vibaya.
Ati sio vibaya, weka Kiswahili.
Haya, wacha niweke Kiswahili.
Sawa. Ai, leo mwenyekiti umenifurahisha. Kumbe unaongezanga muda.
Unajua usipotoe mkutano wanakusikiza. Usitafsiri vibaya.
Twende basi.
Ili kuleta hoja yako ambayo iko vile imeandikwa.
Niliona jana ukikata tu. Hutaki kujua kama fungu imebaki.
Inasema,
twende.
Inasema hivi, katika baadhi ya matukio inaweza kuwa muhimu kukutana na mtu mwenye majivuno ya kiburi dhidi ya ukweli wa Mungu katika mjadala wa wazi.
Sasa huyu mhubiri mchanga anaweza akuje hapa Akutane na Ndasa ama Ndasa mwingine ambaye ana kiburi, hataki kuongozwa na Roho wa Mungu, akuaibishe ama akurudisha nyuma kwa imani, akukwaze. Ndio sababu wanaambiwa wasiende kwa mihadhara, waepuke debate. Sasa kwa nini nimetoa fungu hilo? Nimetoa fungu sababu debate, mwenye anahubiri anaweza kupotoa, na ndio nilianza na fungu ya kupotoa maandiko, na ndio nikatoa mafungu yanaonyesha ya kwamba Yesu ni Mungu, hana mwanzo wala mwisho, na akiwa na mwanzo wala mwisho atakuwa mtu.
Sawa, tunashukuru Mwalimu Kang'ethu. Ametumia dakika 26. Tunachukua fursa hii tumkaribishe Mwalimu Ndacha dakika 10. Na kwa sababu tunatafuta ukweli, watu wanasikiza, na natumai ya kwamba kila mmoja ataweza kuelewa, wale ambao wanatafuta ukweli.